Hakika nimejihisi furaha sana leo kukuona tena, kwa sababu tangia siku zile sikutegemea kama nitakutia machoni tena. Na vipi kuhusu changamoto ambayo mnapitia kati ya wewe na mume wako, mlitatua?
Kiukweli nashukuru. Kwa sasa mimi na mume wangu matatizo yetu yameisha.
Nimejihisi furaha sana. Kumbe naweza kuwa msaada kwa watu wengine, hata mimi pia. Nimejihisi furaha sana. Basi mimi naomba kwenda, tutaonana siku nyingine. Sawa?
Samahani.
Bila samani.
Samahani kwa hichi nitakachokuambia, maana sijui utanichukuliaje. Ila tokea siku ya kwanza kukuona, moyo wangu umevutiwa sana na wewe.
Sawa. Kumpenda mtu sio dhambi, ila we ni mke wa mtu. Hauoni kwamba utazua uhasama kati ya mimi na mume wako?
Ni kweli mimi ni mke wa mtu, ila kiukweli nimetokea kukupenda sana. Nimeshindwa kuzuia hisia zangu. Naomba unifikirie, kama sio leo, hata siku yoyote ile, unipe majibu.
Sawa, ila naomba nipe muda, nipe muda nikufikirie, nitakujibu. Kuwa na amani.
Sawa.
Nyanzobe, Nyanzobe, nimesikia kila kitu. Sasa basi, nakupa siku hizo mbili tu, unikubalia ama nikamwambie mume wako.
Laika, habari yako?
Safi tu.
Samahani sana, samahani sana kwa kupotezea muda wako, ila pia nashukuru kwa kunisikiliza na kwa kuitika wito wangu. Laika, kuna kitu kipo ndani ya moyo wangu tangia pale mara kwanza nakuona, na nilikosa muda mzuri wa kukueleza haya, ila nadhani leo ndio siku ya kukueleza. Laika, kwa mara ya kwanza nilipouona uso wako, taswira ya macho yako, nilitokea sana kuvutiwa na wewe. Nilitokea kuvutiwa sana na wewe, na sikuwa na chance ya kukwambia, lakini nitegemea ipo siku nikionana naye nitakueleza haya. Kiufupi Laika, umenivutia sana. Natamani uwe upande wangu, nahitaji uwe mpenzi wangu. Nakuomba, nimekupenda sana.
Hivi unawezaje kunipenda mimi na ingalikuwa unajua mimi ni mke wa mtu?
Laika, natambua hilo, lakini moyo ukishapenda unashindwa kuelewa hayo yote. Nimekaa nimejaribu kutathmini na naelewa wewe ni mke wa mtu, ila nimekupenda, siwezi kufanya kitu moyoni mwangu. Alafu pia mbona nadhani hakuna kikwazo? Kwa nini kuwa mke wa mtu unashindwa kuwa na mimi? Na mapenzi yenu wewe na mume wako yakaendelea tu kama kawaida. Shida yangu, naomba nikubalie ombi langu. Nakuomba Laika.
Ni sawa, sio vibaya kunipenda mimi, lakini mimi sipo tayari kuwa na wewe kwa sababu nampenda sana mume wangu na sipo tayari kumpoteza.
Laika, hebu usijaribu kutoa majibu hayo mapema. Jaribu hata kunifikiria. Naomba chukua muda kunifikiria hichi kitu.
Nateseka mtoto wa mwenzio, na kuomba nifikirie, nakuhitaji.
Samani, mimi nitakupa nafasi hii moja tu kwangu, uwe rafiki yangu, la sivyo utakosa vyote.
Laika. Laika.
Asavihi mboma ameaku viaba nasa. Wanaimaya wamekuwa na dharau sana, na sijui ni kwa nini, ila kuna mtu nilimtuma Sani akamuonyesha adabu, ila mpaka sasa hivi hajarudi. Zalian, nahitaji umfuatilie Sani haraka sana na umlete hapa, sawa?
Ndio baba.
Chimonyile. Sema Sani ananengeneka. Ananengeneka, ananengeneka, mwisho wa siku yamkute majanga huko.
Hebu acha kuongea ujinga wewe. Kuna sehemu natakiwa niende mimi na wewe, nifuate.
Ugonile.
Ndaga.
Dawande, nilikuwa nakutafuta sana. Nikupe shukrani zako. Asante sana kwa kunisaidia.
Kweli mwanangu, usijali kuhusu hilo, kwani mimi nimekusaidia kama mwanangu. Kuwa na amani kuhusu hilo.
Sawa, endelea kuwa na moyo huo huo. Pole. Kwani kuna nini? Basi amka twende nyumbani nikusaidie. Pole.
Kizota. Kizota. Vipi mume wangu? Mbona umekuja kukaa huku nyuma peke yako? Unaumwa?
Laika mpenzi wangu, wewe ndo sababu unanifanya ninakuwa katika hali hii. Hivi nimekufanyia kosa gani hasa kubwa mpaka unashindwa kunisamehe? Nahisi mpweke aliyakuwa na mwanamke. Umenitenga. Hivi unafikiri nitachukua uamuzi gani baada ya wewe kunitenga, tofauti na kujitenga kama hivi?
Usijali kuhusu hilo mume wangu. Zile zilikuwa ni hasira tu. Mbona nilishakusamehe muda mrefu tu. Nakupenda.
Ya kweli hayo Laika unayosema?
Yaani Silent, ile shamba mama yako angekuwa analimaga lote, ungepata mazao mengi, lakini mama yako ni mvivu sana.
Wewe acha, yaani mama yangu hataki hata kulima.
Anaonekana ni mvivu.
Ehe, nimekumbuka kitu.
Silent, una shida gani?
Dada, na yeye amepitiwa na mtoto wa chifu.
Unasemaje? Nailati mdogo wangu mimi kabisa siwezi kukubali hivyo, hapana.
Ndiyo.
Silongwe, nimekuita hapa, kuna jambo nahitaji kukuuliza kuhusu mdogo wako Kwege.
Ni jambo gani hilo?
Wakati natoka shamba nimepata na matatizo njiani, niligongwa na nyoka. Baada ya muda tu kupishana na mdogo wako. Katika kwenye harakati za kupiga kelele na kujisaidia, Kwege alirudi kwa ajili ya kutaka kunipa msaada. Cha kushangaza, baada ya kufika tu pale Kwege na kunishika eneo nililozuliwa na nyoka, maumivu yangu yalikata na yakapotea kabisa, kama vile sijafanya kitu chochote. Yaani nilijishangaa mimi mwenyewe na nikamshangaa yule mtoto. Kila ninapomtafakari nahisi kabisa ana nguvu za ajabu kwenye mwili wake pasina mwenyewe kufahamu.
Mdogo wangu huyu? Hapana, utakuwa tumekosea. Na nahisi nyoka atakuwa hajakugonga, ila tu ni wenge lako tu. Ila mdogo wangu yuko sawa, kwa sababu ukiniambia na nguvu, hajawahi kuwa na nguvu zozote za ajabu, kuanzia babu yake, bibi yake, shangazi yake, wazazi wake na familia yetu sisi, hakuna mtu mwenye nguvu za ajabu. Kwa hiyo hicho kitu nakukatalia.
Sawa, naweza nikasema mimi ni wenge langu, sijagongwa na nyoka. Vipi kuhusu wewe? Unajua ni kipi kilichosababisha kurudisha uhai wako? Chunguza mdogo wako kwa umakini, utapata majibu.
Nyanzobe, Nyanzobe,
Niache.
Nyanzobe, mimi ni mume wako na kila sababu ya kushika kila sehemu ninapotaka.
Ni kweli we ni mume wangu, lakini sio kile unapohitaji basi nikupatie. Nimechoka, niache.
Twende ndani.
Niache.
Jamani, nyinyi ni watu wazima. Mambo mengine ya kufanya ndani, sio hadharani kila mtu anaona hivi. Samahani lakini kwa kuingilieni. Samanini.